Mtazamaji wa EMAS Channel, kuelekea kongamano la vijana kitaifa katika mkoa wa Tanga, jimbo la Tanga, EMAS Channel imezungumza na viongozi wa vijana jimbo kuu la Dar es Salaam waweze kutuambia lengo hasa la hii safari ni nini.
Kwa majina naitwa Abel Reginald, ni makamu mwenyekiti wa VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao ni sehemu ya Umoja wa Vijana Kitaifa, nikiwa nazungumzia VIWAWA Tanzania nzima, tunashiriki kwenye kongamano la 4 la vijana VIWAWA Kitaifa linalofanyika katika Jimbo Katoliki la Tanga, likiwa lina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuwaleta vijana pamoja. Lengo la pili ni kuwafanya vijana wajadili yale ambayo yanawahusu kwenye maisha yao ya ujana na kwenye utume wao pia wa ujana. Jambo la tatu ni kusherehekea maisha yao ya ujana. Hivyo kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumeweza kuwa na vijana takriban 217 ambao wanashiriki, na tunatarajia kuwa ndio jimbo la.
Asante sana mheshimiwa, niwatakie safari iliyo njema.
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Peter Sandi, ni mwenyekiti wa vijana hapa parokia ya Mwenge. Kwa kweli ni jambo ambalo tumelifurahia na ni kitu ambacho kimetokea mara ya kwanza tangu tulipoingia kwenye uongozi. Kwa hiyo limekuwa ni tukio la historia kwetu. Tangu tumeingia kwenye uongozi ndio tumehost tukio kama hili la kuwapokea vijana wa jimbo kuu la Dar es Salaam katika safari yao hii muhimu sana ya kwenda kuhiji kwenye kongamano huko Tanga. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la kipekee na vijana wamekuwa ni wengi wengi sana, na tunategemea kama alivyosema mwenzangu, litakuwa ni jimbo ambalo lina watu wengi kupita majimbo yote.
Asante sana mheshimiwa, nikutakie utume ulio mwema. Mtazamaji wa EMAS Channel, nimeweza kuzungumza pia na katibu saidizi parokia ya Mwenge, naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na hii safari ya kongamano la vijana jimbo kuu la Tanga. Naam, karibu mheshimiwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana mtangazaji, ndugu mtangazaji. Kama alivyokwisha kudokeza, mimi naitwa Francis Moshi, ni katibu msaidizi wa halmashauri ya walei parokia ya Mwenge, lakini pia kwa namna ya pekee baba paroko aliniteua kuwa mlezi wa vijana. Hivyo basi katika malezi ya vijana kwa namna moja ama nyingine inahusika katika malezi ya vijana wetu. Ninashukuru sana kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa kuona kongamano la vijana limefanikiwa na vijana wanatoka hapa kutoka katika kanda yetu ya Mashariki wanawakilisha kule Tanga. Nina uhakika kabisa ya kwamba tutaenda kufanya kilicho bora kabisa huko Tanga, na ujumbe wa mwaka huu utakwenda kutimia na mambo makubwa zaidi yatakwenda kufanyika Tanga. Nimefurahi kwamba baba paroko ametupokea vizuri, ameturuhusu kuwapokea vijana vizuri, tumewapokea vizuri na wote wametoka wakiwa na nyuso za furaha, na hakika kabisa ya kwamba watakwenda kumshuhudia Kristo.
Mtazamaji wa EMAS Channel, huyo alikuwa ni katibu msaidizi Baraza la Walei parokia ya Mwenge. Ndio ametoka kuzungumza muda si mrefu kuhusiana na tukio hili la vijana kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam kwenda katika kujumuika na wengine katika jimbo la Tanga. Endelea kuitazama EMAS Channel kwa mambo mengi yanayojiri kila siku. Mimi ni Emmanuel Samuel, asante na kwa heri.